Wengi wanakula mapochopocho, lakini hawa wamechagua fungu jema la kuingia katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mmoja ana shairi, kuna mmoja ana shairi anakumbuka. Haya, tuombe kwa ajili ya watoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru asubuhi ya leo. Tazama Bwana, ulisema acheni watoto wadogo waje kwako. Ikiwa leo Baba tunakumbuka kuzaliwa kwako Yesu Kristo, ambapo ulikuja ili tuwe na uzima tele na kutuokoa na kutukomboa. Tazama watoto hao wameingia katika nyumba yako ili kushukuru na kusherekea Bwana kuzaliwa kwako. Tazama Bwana, kama watoto wana mahitaji yao, nami nawaweka mikononi mwako msimu wa Krismasi mpaka mwaka mpya. Walinde Bwana pamoja na wazazi wao. Bwana, hali za magonjwa na hali zisizoeleweka katika maisha yao na watoto wote wa kanisa hili na wale walio katika mtaa huu Baba, tunawainua wote mikononi mwako. Bwana, simama nao. Wengine wamekosa hata zawadi za Krismasi, lakini wewe Bwana ni zawadi tosha, maana ulikuja kwa sababu yao Bwana. Tazama kati yao wengine watakuwa madaktari, wengine watakuwa malawyers, wengine watakuwa baba ni walimu, wengine watakuwa wainjilisti, wengine watakuwa baba ni mapilot, na hata wengine watakuwa ni watu vile ulivyowatamkia na kuwachagua. Wacha Bwana kupitia kwa sikukuu hii kila mmoja akapokee kile ulichokusudia katika maisha yake, na roho ile ambayo huiba baraka za watoto wetu haitakuwa katikati yao. Walinde Bwana, tunapoendelea ninawaweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Amen. Mbarikiwe na Bwana. Wa mama, karibuni na wimbo. Tukimaliza wamama vile wa baba hawako, tukiwe na mass choir kidogo, nyimbo mbili, alafu tupate kama kuna matangazo, tukiendelea na ibada hii. Tunataka tuende mbio mbio ili mtu isiwe ni sababu nimeshikiliwa kanisani sijafika mlango.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimameni huku mbele vile tu tunafanya. Mama Joyce ataongoza na nyimbo za Krismasi. Mia 350. Ni sawa, haina shida yoyote. Bwana usehemu yangu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, Tusimame, tusimame. Mama natarajia usimame. Tupige Yesu makofi. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Yesu kwa kuwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Yesu kwa kuwa wewe Asante Baba kwa kuwa wewe umwema.
umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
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 Maisha napewa, napewa na Bwana. Napewa na Bwana. Maisha napewa, napewa na Bwana.
Maisha napewa, napewa na Bwana.
Maisha napewa, napewa na Bwana.
Maisha napewa, napewa na Bwana.
Maisha napewa, napewa na Bwana.
Maisha napewa, napewa na Bwana.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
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 Ananipenda Masia, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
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 Ananipenda Masia, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Masia, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Mwema.
Yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Twende mbele za Bwana, kila mmoja akienda mbele za Mungu tukimshukuru kwa ajili ametuwezesha kuona Krismasi. Ni wengi wametarajia majira kama haya, lakini kwa uwezo hawakuweza, nasi tuliopata kuyaona tupate kumtukuza Mungu na kumshukuru katika kila jambo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni
wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana tumaini la maisha yetu. Ni wewe ambaye ulituumba Bwana kwa mifano yako mwenyewe. Ni wewe ambaye Bwana ulituchagua na ukatufanya jinsi tulivyo, e Simba wa Yuda. Ndio maana hatuchoki Bwana kuja kwako, ni kwa sababu ya huruma zako kuu. Ulitupenda hata kabla sisi hatujakujua, na ukatupenda jinsi tulivyokuwa, na ukapendezwa nasi Bwana, tunasema ni asante. Asubuhi njema ya leo Bwana, tawala mioyo yetu na maisha yetu. Wacha Bwana ukaachilie neema ya kipekee majira haya, ni kwa sababu ni siku ambayo Bwana ni siku kuu katika maisha yetu, kukumbuka Bwana kuzaliwa kwako katika maisha yetu, mwanzo wa wokovu wetu ulioanzisha wewe Simba wa Yuda. Basi tawala Bwana ndani yetu, utubarikishe e Mfalme wa Yuda katika ibada hii. Mungu katembee katikati yetu Bwana, uendelee kutufungua na kutuweka huru. Wachilia neema ya kipekee Bwana ya uponyaji wa maisha yetu katika kila magumu. Bwana usimame pamoja nasi. Yesu kajitukuze katika kila hali, maana Bwana wewe ni tumaini la kweli, kwa sababu ulikuja kwa ajili ya maisha yetu kutuokoa na kutuweka huru, kututoa katika ugandamizwa na kuweka Bwana katika uhuru wako. Baba, endelea kutawala na utupatie furaha ya moyo wako, kwamba mioyo yetu ibubujikwe na furaha yako e Jehova, kwamba maisha yetu sasa tuone mwangaza kama jinsi wewe ulivyokuja ulimwenguni kuwa nuru. Baba, angaza katika maisha yetu, katika kila hali Bwana tukuone, uangaze katika biashara na hata kazi zetu, uangaze katika afya za mwili zetu Bwana, tuendelee kuona uponyaji na afya teletele. Uangaze kwa ajili ya watoto wetu na nyumba zetu Bwana. Tenda makuu yako Mfalme wa Yuda katikati yetu sasa, uendelee kutawala hadi tamati, tuendelee kuona Bwana utukufu wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Tusikie raha tukiwa wazima jinsi tulivyo, tusikie raha kwa sababu Mungu ametupatia neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yanayopita ni mengi, na tukiangalia hata kwa runinga tunayaona. Wewe ukiwa hapo, kuna wengine wanaomboleza, kuna wengine wanapitia wao wenyewe katika magumu, lakini mimi na wewe Bwana ametupatia fursa hii ya kipekee. Si kwamba tunastahili sana, lakini neema yake pekee ndio imetuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi njema ya leo niko na matangazo mawili. Tangazo la kwanza, Jumapili tutakuwa na ibada moja peke yake ambayo itaanza saa 4 kamili. Hatutakuwa na ibada mbili kama kawaida, hivyo tujitayarishe kwa ajili ya hiyo. Tangazo la pili, tarehe 27 siku ya Jumamosi tuko Rabai. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kushuhudia harusi ya mchungaji Gabriel Piko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kanisa twendeni kama wanakwapunda tukasimame pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Si alitoka hapa? Kwa hivyo tuende kule, sisi ndio sasa tutakuwa tunaonyesha mfano kwamba anatembea na watu wake. Kwa hivyo aone watu wa Kwapunda mahali pale. Nafikiri watu walikuwa wamejiorganize jinsi watakavyoenda. Kwa hivyo wale ambao wamejiorganize wanajua kama ulikuwa mmepanga kwamba mnatoa pesa ili mpate usafiri, basi mtafanya hivyo. Lakini tupatane huko. Mimi nitajaa sana huko. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kosa, nitakuwa huko. Kwa hivyo tukutane Rabai Jumamosi asubuhi na mapema. Mbarikiwe sana.
Inasema saa ngapi?
Harusi inaanza saa 4.
Sasa hapa tutatoka mapema saa 3:30 tuwe pale. Saa 4 harusi ikianza tuanze na wao. Bwana Yesu asifiwe. Mwende empty kule matumbo, maana mtakula pilau ya kutosha. Usikunywe chai, chai utakunywa Rabai.
Tukae kwa utulivu kwa dakika kama 3, umwambie Mungu asante. Tukimaliza hizo dakika, basi tutaimba wimbo wa kumkaribisha mnenaji ili tukaende pate maombi. Umwambie Mungu tu jambo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamelala kwenye barafu, ukienda pale Makadara unawapata, lakini sisi Mungu ametupatia uzima. Mungu amependezwa nasi. Tumewakilisha, tunaona tuko wadogo, lakini malaika na jeshi lake la mbinguni wako hapa na sisi. Ndiposa mnaona tunaimba, tunaendelea na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jambo, hata kama ilikuwa ni magumu, shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tumebakia a few days tukaweze kuvuka mwaka. Asante Yesu kwa uwepo wako katika ibada na wale yote tuliyopitia, lakini Bwana leo tumeweza kukuona kipekee. Utukufu wewe, uinuliwe Bwana pekee. Bwana unastahili, unastahili Bwana, unastahili Yesu. Bwana tuseme nini? Basi tunaleta kwa ajili ya mnenaji wetu kuhudumia tunapoenda kukaribisha mnenaji. Asante Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru Bwana, ulitembea nasi kwa mwaka wote, hatukujua kama tutaweza kufika siku ya leo, lakini Bwana, kwa ajili umetupenda kwa upeo Baba, tumeona tarehe 25 ambako tunakumbuka kuzaliwa kwa Kristo. Tazama, tulipitia magumu, tulipitia mazuri, lakini Bwana ulikuwa pamoja nasi. Nasi Bwana tunakuabudu, tunakutukuza, tukisema Bwana ni asante. Baba tunasema ni asante, maana Bwana umetuwezesha hata kuingia katika nyumba yako. Mnenaji tunamuinua mikononi mwako anapoenda kutupa neno Bwana kwa ajili ya Krismasi hii. Bwana ukamtumie jinsi upendavyo, maana ni wewe uliyempaka mafuta yako na Bwana ukamchagua. Nami kwa imani ninamweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukaweze kuimba wimbo wa 65, wimbo wa sikia mahubiri. 65. Ama mnajua tu ni gani? Hiyo hiyo. Haya.
Furaha